Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Asante sana, asante sana kutoka katika studio zetu za ZBC2. Wema unaoendelea jijini Dar es Salaam, tukiwa hapa mubashara live katika Masjidi Mtoro, katika busati la Mtoro leo hii. Nini katika busati leo kinachojiri? Kinachojiri ni kitu kikubwa sana ambacho mimi na wewe ndugu mtazamaji wote kinatuhusu, na mama hapo unaokata kachumbari, angalia vizuri sana ulioachwa na mumeo katika talaka hizo ambayo kuna mirathi. Leo panazungumzwa nini hukum ya watu wanaorithi kinyume cha sheria ya Kiislamu? Nini hukum ya watu ambao wamirithishana mirathi kinyume cha sheria ya Kiislamu? Msikilize Mwenyezi Mungu na Mtume nini wanasema kupitia kwa Sheikh Othman bin Khamis, Imamu Masjid Mtoro. Falyatafaddal almashkur.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahir Rahimir Rahmani alladhi akramana bi shahri Ramadan waja'alana jalisina mutma'innina yudhakkiru ba'dhuna ba'dhan hawla ma yakhussu ahkama dinina litalab al-ufran. Wassalatu wassalamu ala sayyidil akwan سيدنا محمد الذي يهتدي به ثقلان وعلى آله وصحبه ذوي المجد والغفران، ونحن معهم وفيهم برحمة الله مولانا إلى يوم الرجوع إلى الله الملك الواحد الديان. أما بعد، نويت التعلم والتعليم والإفادة والاستفادة والنفع والانتفاع، وأسأل الله الكريم المعرفة الصافية لي ولكم وللمسلمين أجمعين. Waislamu wenzangu mliopo hapa msikitini na wengine wote walioko majumbani ndani na nje ya nchi, namuomba Mwenyezi Mungu Mola wangu aunyooshe ulimi wangu ili niseme inavyotakiwa, atengeneze na masikio yenu ya nyoyo ili msikie inavyotakiwa, na hatimaye sote tuweze kufaidika na yatakayozungumzwa hapa inshallah. Darsa ya leo inaitwa Faraidh. Kusema kweli ina majina mengi fani hii. Inaitwa ilmu al-faraidh, na faraidh ni uwingi wa neno faridha. Kwa wale waliokwishaanza kunifuatilia sasa ndio naarifisha, yani ndio natambulisha tunaongelea nini. Haifai kwenye sharia kukipa kitu hukumu yake kabla ya kukitambulisha. La yajuzu alhukmu kabla at-ta'rif. Lazima tuelewane tunaongea jambo gani, lina maana gani kwa lugha na kisharia, kisha tuanze kulihukumu. Hili jambo linaitwa faraidh. Jina lake jingine ni ilmu almawarith, lakini pia linaitwa turath, na jina lake jingine ni irthu. Kwa hiyo ni ilmu al-irth, ni ilmu turath, pia inaitwa ilmu al-mawarith na inaitwa ilmu al-faraidh. Haya yote ni majina yake kwa hakika. Sasa kwa kuwa yote yanakilenga kitu kimoja, nitaishi na hili moja tu, faraidh. Faraidh ni sighatu muntahil jumu'i, ni uwingi wa neno faridha. Likiwa moja huitwa faridha. Sasa ukikusanya uwingi wake unasema faraidh. Na faridha, kwa wenzangu wale tunajifundisha sayansi ya lugha, hii inaitwa sifatun mushabbahatun bismil maf'uli. Faridha maana yake mafrudh. Faridha ni mafrudha, na mafrudh ni kitu kilichowajibishwa, yani kulazimishwa, au kitu kilichopangwa. Chochote ambacho kimepangiliwa vizuri huwa kinaitwa faridha.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia kwenye Qur'ani Karim katika masuala ya ndoa na talaka, anasema fanisfu ma faradhtum, itakuwa ni nusu ya mlichokipanga. Nimechukua hicho kipande nisfu ma faradhtum kuashiria kama faridha ni jambo lililopangwa. Sasa furudh ni mafungu ambayo kayapanga Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wanayostahiki kupewa baadhi ya warithi wanaomrithi mtu aliyekufa. Ndugu Waislamu, jambo hili la mirathi ni mashru'un bilkitabi was sunnati wa ijma'i umma, sio jambo lililopangwa na wanadamu. Yani wanadamu walikaa mahala labda halafu wakakubaliana, bwana basi tuwekeni kurithiana akifa mtu. Ni jambo la kidini, ni utaratibu uliowekwa kwa dalili kutoka kwenye Qur'an, kutoka kwenye sunna ya Bwana Mtume Muhammad, na kutoka kwenye ijma'u ahli almilali, watu wa dini. Ukiacha ya Uislamu tukufu, hata dini nyingine walikuwa na mirathi zao. Kwa hivyo ni jambo amrun ma'lumun min ad-dini bidharura, ni jambo Uislamu unalitambua. Sasa ikiwa linatambuliwa na limewekwa na kupangwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, na likafundishwa na Mwenyezi Mungu mwenyewe kwenye Qur'ani, likaelekezwa vizuri na Bwana Mtume Muhammad na umma huu ulama wake wamepatana kuwa ni jambo la dini, atakayelipinga, man ankara wujudaha au ujubaha wa anada wa rafadhaha, hadha kad kharaja an millati alislami.
sallallahu alaihi wasallam,
Atakayekataa habari ya mirathi iliyowekwa na Mwenyezi Mungu, akakataa kurithiana kwa utaratibu wa Kiislamu kwa sababu ama ya kumuona Mungu alivyopanga mirathi na kuigawa ni dhalimu, alivyogawa Mungu anadhulumu, au kamuona Mungu ni fasik na sio muadilifu, mtu huyu kwa hakika ameshatoka kwenye Uislamu, anakuwa si Muislamu tena.
La ilaha illallah,
Kukataa mirathi ya Kiislamu ni kukataa Uislamu wenyewe, kama nitakavyokuja kueleza hapo mbele kidogo. Ndugu Waislamu, hakuna mtu anazo akili au huruma au mapenzi na binadamu wenziwe kuliko huruma na hikima na mapenzi aliyonayo Mungu kwa viumbe wake.
Takbir.
Kama zitakavyokuwa akili zenu nyewe wanadamu, tupange hivi, arithi huyu, twende huku, twende mahakamani, vovote mtakavyofanya, basi mmemtupa Mungu, na Mungu ndiyo bora wa kufanya hayo mlioyapanga. Nachukua hii nafasi kuwaomba Waislamu wenzangu kupitia busati la Mtoro, na Mwenyezi Mungu alidumishe, nyote mlio na kesi mahakamani na hali ya kuwa nyie ni Waislamu, Mungu na Mtume Muhammad wamesha kutengenezeeni utaratibu wa kurithiana, mkawaona hawajui, mkaona Mungu na Mtume ni wakosefu, mkamuona Mungu atadhulumu mirathi baina yenu.
Amin.
Kwanza tubieni, muombeni Mungu istighfari kuanzia leo, watubu, kwa sababu ni dhambi kubwa.
Kwanza wafanyaje?
Watubie kuanzia hivi ninavyoongea hapa, na kutubu maana yake ni kukoma, ni kuacha. Waache hiyo tabia, waendelee kuomba msamaha, na mashauri yenu mkayatoe mahakamani, muyarudishe ili yahukumiwe na Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Allahu akbar.
Ndugu Waislamu wenzangu, kwenye Qur'ani mahala pa kwanza pa kuanzia ambapo pamelizungumza jambo hili ni aya namba 7 sura ya 4, inaitwa Suratun Nisa. Aya ya 7, aya 11, nenda na aya ya 171, umo kuna bustani za mambo haya, lakini tutosheke na aya namba 7 katika Suratun Nisa. Yakulu rabbuna lirrijali nasibun mimma taraka alwalidani walakrabun walinisai nasibun mimma taraka alwalidani walakrabun mimma qalla minhu au kathur nasiban mafrudha. Mola anasema Wanamume wana haki ya kurithi kutoka kwenye mali iliyoachwa na wazazi wawili na ndugu, na wanawake wana fungu lao la kurithi kutoka kwenye mali iliyoachwa na wazazi pamoja na ndugu. Mimma qalla minhu am kathur, sawasawa hiyo mali iwe nyingi au ndogo. Uchache na uwingi wa mali laisa shay'un mu'tabara, hiyo haizingatiwi. Linalozingatiwa ni kwamba kila mmoja kati ya mwanamke na mwanamume wote wanarithi. Na hapa kama kuna kiumbe ambaye anatakiwa kumshukuru sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye jambo hili ni mwanamke wa Kiislamu.
Kwa nini?
Mwanamke anatakiwa kushukuru sana kwa sababu ndio Uislamu ulikuja kumkomboa mtoto wa kike kwenye eneo hili la kurithi, ukiachia maeneo mengine. Tunakumbuka zamani, zama za nyuma huko jahilia, mwanamke alikuwa hana haki ya kurithi. Urithi hawezi kupewa mwanamke, walikuwa wanarithi wanaume peke yao. Sasa achilia mbali kurithi tu, ilikuwa imefika mahala hata ni aibu kwenye familia kuzaliwa mtoto wa kike. Mtoto wa kike kuzaliwa ndani kwenu ni fedheha kubwa sana. Ukaja Uislamu kumkomboa mwanamke, na Uislamu ndo ulompa mirathi mtoto wa kike. Allah aliposema walinisai nasibun mimma taraka alwalidani walakrabun. Natamani kwa maslahi ya muda, aya hii inayo sababu nuzuli ya aya hii. Yuko mwanamke alikuwa anaitwa Ummu Kuha. Ummu Kuha huyu aliolewa na mwanamume anaitwa Aus bin Thabit, ndiyo mumewe, na katika riwaya nyingine aliolewa na sahaba anaitwa Saadi. Mahma ikhtalafat riwayatani, sio tunalolitaka, lakini sababu ya aya hii ni Ummu Kuha. Mumewe Aus bin Thabit alifariki shahidi kwenye maaraka ya Uhudi, mata shahidan yauma Uhudi. Na alipokufa Aus bin Thabit aliacha mali, akaacha mke, akaacha na watoto wawili wa kike, na katika riwaya nyingine watoto watatu lakini wa kike. Wakaja ndugu zake bwana Aus bin Thabit, akaja nduguye, akaja kuchukua mali zote akaondoka nazo. Kwa nini? Kwa sababu aliyekufa ni ndugu yake. Kwa nini? Kwa sababu waliobaki ni wanawake. Amebaki mke, na mke ni mwanamke, na wamebaki watoto wa kike, hawana haki ya kurithi. Akachukua mali zote. Ummu Kuha akaenda kupeleka mashtaka ya jambo hili kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, akasema ya Rasulullah, inna ba'li mata shahidan yauma Uhud, mume wangu amefariki pale Uhud, ni shahidi. Jaa akhuhu wa haza al-amwala kullaha, amekuja ndugu yake akachukua mali yote, maana siye tena wanawake ndio hatupati kitu. Madha nasna'u ya Rasulullah? Na riwaya inasema hawa mabinti wawili walikaribia muda wao wa kuolewa, na kama mnavyojua mambo ya harusi hataka pesa, mali yote kashachukua ndugu wa kiume. Ndipo ikashuka aya hii namba 7 sura ya 4, lirijali nasibun mimma taraka alwalidani walakrabun walinnisai nasibun mimma taraka alwalidani walakrabun mimma qalla minhu au kathura nasiban mafrudha. Ikawa sasa imetoka amri kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, mali yote ambayo ameichukua ndugu yake Aus bin Thabit irejeshwe, ili sasa mirathi iweze kupita. Itapitaje mirathi? Ndo yakaja maelekezo, yusikumullahu fi auladikum lidhakari mithlu hadhi al-unthayaini. Ikawa Mungu mwenyewe hapo amefungua mlango wa ugawaji wa mirathi. Ndugu Waislamu wenzangu mlioko hapa na mnaonitizama, mirathi, ilmu hii imehimizwa sana isomwe na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mtume kahimiza sana elimu hii isomwe. Katika mahimizo ya mtume, pamoja na hadithi nyingi nilizoziandaa, zitakutosheni hadithi mbili. Ya kwanza ipokewa na Imam al-Hakim kwenye Mustadraki yake, Wanaorejea wakaangalie mujalladi wa 4 ukurasa nambari 333 Mustadrak al-Hakim. Kule kuna hadithi iliyopokewa na Ibn Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu, Bwana Mtume anasema ta'allamu al-faraidha fa inni mru'un maqbudun wa inna hadha al-ilma sayuqbadhu wa tadhharu al-fitanu hatta yakhtalifa ar-rajulani falam yajida man yafsilu bainahuma. Rawahu al-Hakim. Mtume anasema jifundisheni elimu ya mirathi, jifundisheni. Kwa nini tujifundishe ya Rasulullah? Kwa sababu mie ni mwanadamu, nitakufa. Mimi nitakufa, nitakuwa sipo duniani, lakini na hii elimu itaondolewa duniani. Elimu ya mirathi ni katika ambazo zitatoweka, ziwe hazipo tena. Kwa hiyo jifundisheni sasa. Elimu hii itaondoka na fitna kubwa sana itadhihiri. Kutakuwa na fitna sana.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Itafika mahala watatofautiana watu wawili kuhusu mirathi, watahangaika kumpata nani ataamua baina yao. Watatembea mji mzima huu, hawatompata mtu anayeweza kuwasaidia mirathi yao iendeshwe namna gani.
Maneno ya Mtume, maneno ya Mtume
Mtume kahimiza hivyo. Naam, Mtume sallallahu alayhi wasallam. Lakini kama hiyo haitoshi, nenda katika Sahihu Muslim, Kitabu al-Faraidh, utakuta hadithi ya Abi Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu arda, Bwana Mtume amesema ta'allamul faraidha wa'allimuha an-nasa fa innahu min dinikum wa innahu nisfi dinikum, innahu nisfu dinikum. Jifunzeni elimu ya mirathi, mkishaijua nyie msikae nayo rohoni, wafundisheni na watu.
kama wanavyofanya ZBC tu, sawa.
Naam. Kwa hivyo mkishajua mirathi muwafundishe na wengine, kwa sababu hii elimu ya mirathi ni jambo la dini yenu, lakini elimu ya mirathi ni nusu ya elimu ya dini yenu.
La ilaha illa Allah.
Kwenye hadithi hii ya Bwana Mtume Muhammad iliyopokewa na Al-Imam Muslim, inazingatiwa kuwa elimu ya mirathi ni nusu nzima ya elimu ya dini ya Kiislamu. Anayesoma mirathi akajua amepata nusu ya elimu ya dini. Hizi hadithi mbili zitutoshe kwenye kuonesha umuhimu wake. Nimekusanya hadithi hapa zaidi ya 18, lakini zitoshe hizi mbili insha Allah. Ndugu zangu Waislamu watukufu, niliarifisha ile mirathi, niliarifisha upande wa lugha. Upande wa lugha faraidh nimesema ni jamu ya faridha, na faridha ni sifatun mushabbahatun bismi al-maf'uli bimaana mafrudh. Hadha bijanibi lugha. Sasa nakwenda kwenye sharia. Kwenye sharia tukufu ya Kiislamu mirathi ni nini? Ni ilmun bikawaida fiqhiyya wa hisabiyya yu'rafu biha nasibu kulli ma yastahiquhu alwarithu min at-tarika. Upande wa sharia, mirathi ni ilmun biqawaid, ni elimu ya kuzijua kanuni fiqhia, kanuni za kisheria, wa hisabia, na kanuni za kihisabu. Ni elimu hiyo, ndani yake kutajulikana kanuni za kisheria za kihisabu. Kupitia kanuni hizo, yu'rafu biha, kitajulikana, litajulikana nasibu kulli ma yastahiquhu alwarithu min at-tarika, litajulikana fungu la kila analostahiki mrithi, fungu la kila mmoja analostahiki mwenye kurithi kutoka kwenye kitu kinaitwa tarika, na tarika ndo ile mali itakayorithiwa. Hii ndiyo maana ya mirathi upande wa sheria, na taarifu ziko nyingi. Mimi nimechagua taarifu hii iliyoelezwa na al-Imamu Nawawi rahimahullahu ta'ala. Kadhalika elimu hii ya mirathi, jambo la mirathi likijulikana, Waislamu nieleweni, akifa Muislamu kitendo cha kurithi mali yake sio khiari yetu, sio khiari wala sio maamuzi yenu. Asitokee mtu akahisi ana roho nzuri. Iko hivi, kuna mtu anafariki, anaacha mali. Sasa wale warithi wanafanya kama wamenyamaza, Hawaongelei chochote mali iliyoachwa. Na kama atatokea mmoja kukumbusha, jamanini, tumefiwa, mali imeachwa, kwa nini haigawanywi? Hawa wengine waliobaki watakaribia kumtoa nyama wakamla.
Naam.
Huyo alikuwa anaomba dua mtu afe nini turithi, mbona kafa mara moja unahimiza mirathi? Allah alipogawa mirathi akamaliza, alisema faridhatun min Allah, huu ni wajibu kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, si khiari ya watu.
Takbir.
Na wewe unaona kama anayekumbusha mirathi anaharibu, kusema kweli wewe ndo unaharibu, unaharibu sana. Na tatizo lake litakuwa wanaopaswa kurithi, kuna wengine watakufa kabla ya kupewa mirathi yao, halafu na wale wanaowafuatia watakufa. Kitafika mpaka kizazi cha tatu cha nne bado hakijapata mirathi ya marehemu babu wa babu yao, na hapo ndiyo utarajie dhulma kuzaliwa, na hapo mambo yameharibika. Hata ukasoma sharia hutosikilizwa. Ndiyo mahala pa kushika mapanga na wengi wa Waislamu kukimbilia mahakamani. Mwenyezi Mungu atupe usalama. Ndugu zangu Waislamu, nisome aya moja alafu niingie kwenye jambo. Nataka niende kwenye jambo lenyewe. Aya ninokusomeni inasema, na ipo katika sura namba 33. Mola anasema, ma kana limu'minin wala mu'minatin idha qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim wa man ya'si Allaha wa rasulahu ila akhir ma yaqulu maulana. Mola anasema si ruhusa, kwa lugha nyingine marufuku. Ikifika mahala marufuku kwa nani? Kwa Muislamu. Makana limu'minin wala mu'mina, kwa muumini wa kike na wa kiume marufuku. Mungu na mtume wake Muhammad wakisha hukumu jambo ili jambo liende hivi, ni marufuku Muislamu kuwa na khiari. Kazi yake ni kutekeleza alivyoamua Mungu na bwana mtume Muhammad. Katika Ali Imran sura ya 3 anasema, fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima.
Taslima.
Mungu ametangaza ukafiri, watu hawatokuwa Waislamu, hawatokuwa waumini mpaka wakufanye wewe Muhammad ndiyo hakimu wa migogoro yao. Wakikosana tu kwenye jambo, hakimu awe ni Mtume Muhammad. Kisha bwana mtume akishaamua, la yajidu fi anfusihim haraja mimma qadaita, wasione tabu kwenye roho zao kutokana na hukumu aliyoiamua bwana mtume. Wanachotakiwa nini? Wayusallimu taslima. Hapa nimetia mkazo ya kwamba Waislamu wana sheria yao safi kutoka kwa bwana mtume Muhammad, kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndiyo sheria ya mirathi yao. Kukataa sheria hii ni ukafiri wa wazi wazi kabisa, na kwa hiyo watu waache hili jambo.
Kidogo Sheikh.
Naam,
Manake patamu hapo. Hapo mahala pamekaa vibaya.
pamekaa vibaya kweli.
Na hapo mahala ndipo mgogoro ya mambo yote unaona hii.
Ndio,
Na huku tumekalia viti hivi, mbele yetu kuna waumini na Mwenyezi Mungu anatuona, ndio inaofanya ndugu watengane wasizikane.
ndio, sawa.
Sasa swali linakuja kabla hujaendelea. Wetu wengine ashafika, mzee amefariki. Jamani, tugawaneni mirathi kisheria. Kuna tatizo, natumia lugha ya kimtani, kuna watu watata.
Naam,
Yaani kuna watu wabishi, mtu anasema hata hatutaki.
hatutaki. Naam,
Twendeni kwenye vyombo vya sheria.
ndio,
Sisi tunaheshimu mamlaka.
ndio,
Na lakini sasa kuna mambo mengine nyumbani yanaweza kaisha kwa kumheshimu Allah.
naam,
Yaani kwamba jamani tumheshimuni Mungu na Mtume Muhammad.
naam,
Tatizo kuna watu wengine katika familia hawamjui Mungu, hawamjui Mtume, hawajui chochote, anataka mali tu ya baba yake.
ndio,
Hili ndio tatizo kubwa Sheikh Othman.
sahihi,
Jamani, mimi sikubali wala kurithishana Kiislamu mimi sitaki. Hawa ndugu wanaotaka sheria ya Kiislamu wafanye nini? Hii ndio chanzo kubwa.
sawa,
Wengine wanasema jamani tunamuogopa Mungu kwa sababu wakati wote tutatiwa kwenye sanda sisi. Na hii mwenyewe ni haki, ni mali ya mzee wetu, lakini kuna haki ya utaratibu wa Mungu.
ndio, ndio, sawa.
Huu ndo chanzo cha mgogoro. Kuna watu wanakuwa wabishi.
Sasa wafanye nini?
Na nini wafanye?
Ndio, la kufanya lipo, la kufanya lipo.
Haya, twende.
Huyu aliyetwaghi, huyu alotwaghi ambaye hataki sharia za Mungu wala za Bwana Mtume, na nyinyi mnaokubaliana na Mungu na Bwana Mtume kabla ya safari zake za mahakamani, maana msimuunge mkono.
Ndio.
Nyinyi mnomtaka Mungu na Mtume, watafuteni wanachuoni wanaojua sheria ya mirathi kabla ya kumuunga mkono huyu.
Sawa.
Watakuja wasomi, watagawa mirathi na kukuelekezeni kila mmoja fungu lake. Si atabaki huyu hataki?
Ndio.
Sasa atakwenda mahakamani. Mahakama ikishagawa, na kwa kuwa Waislamu tuna sharia yetu ndani ya Mungu, Kiislamu ni kuwa mahakama imedhulumu. Narudia hapo. Mahakama ikigawa mirathi ya Waislamu ambao wanakubali kugawana wenyewe anavyotaka Mungu, hukumu ya mahakamani itakayowagawia watu mirathi, wale waliogawana wameshirikiana wao na mahakama kudhulumu. Wamedhulumu nani? Wamewadhulumu hawa wanaotaka mirathi ya Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hawa wamedhulumiwa. Kwa kuwa wamedhulumiwa, nguvu ya kujitetea hawana, maana hakuna anoiweza mahakama. Mahakama ndiyo chombo nchi hii cha kutoa haki, hata kama zile haki hazilingani na ile haki anotaka Mungu, lakini mahakama ikiamua hakuna anoiweza, sio? Maana yake nini? Nyinyi mnotaka haki ya Mungu na Mtume mmeshadhulumiwa. Mkidhulumiwa mnafanyaje? Jiteteeni hasba wakatikum, tafuteni njia ya kujitetea mtakavyoweza. Mkishindwa, subirini haki yenu siku ya Kiyama. Huyo alokudhulumuni na aliyosaidiana nao kukudhulumuni, mtakutana siku ya Kiyama fi mahkamati llahiyati aladila. Mtakwenda kutana kwenye mahakama ya Mungu subhanahu wa ta'ala. Mungu anayesema, anasema wa izzati wa jalali la ansuranna min almadhlumi walau ba'da hinin, na apa kwa nguvu zangu na apa na utukufu wangu nitamtetea aliyedhulumiwa lazima, hata kama utapita muda.
Allahu akbar. La ilaha illa Allah.
Inni haramtu dhulma ala nafsi waja'altuhu bainakum muharrama fala tadhalamu. Mungu asema mimi nimeharamisha dhulma kwangu mwenyewe, Mungu mimi dhulma ni haramu. Tizama, ile dhulma si haramu kwetu tu, Allah kajiharamishia mpaka ye mwenyewe. Na Mungu pia kudhulumu ni haramu, akatuambia na sisi tusidhulumiane. Sasa wale watu wenye nia ya kugawa mirathi anavyotaka Mungu na Bwana Mtume, na mwenzao hataki, amewazidi nguvu, jawabu rahisi tu, amewadhulumu, ashawadhulumu wenziwe. Lakini Allah yupo na halali, wala Mungu haendi likizo.
Allahu akbar.
Ameiona hiyo dhulma na atauleta utetezi wake. Na mimi nakupeni bishara, Sheikh Abasi, kwa swali na kueleza waziwazi, watu wengi walioacha mirathi ya Mungu wakakimbilia kwengine, ikiweko mahakamani, na wakapitisha hizo dhulma. Ajabu, 95% mali hizo huwa hazidumu.
Ni kweli.
Hizo mali huwa hazidumu kwa sababu hazina baraka kutoka mbinguni.
Ni kweli.
Utaona wana majumba, wana magorofa, wana hivi, baada fataratin yasira, muda mdogo washakuwa maskini kama hawajaachiwa mali. Kwa nini? Ile mali imekosa baraka kutoka kwa Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Tulia kidogo.
Naam.
Umetulia?
Niko sawa sana.
Haya.
Niko sawa sana.
Tunazungumza jamii leo, nchi mbaya hii. Haya. Yule bwana aliyokwenda huko mahakamani kashadhulumu, kakaa utu uzimani. Akili yake inampa kwamba mimi nimedhulumu ndugu zangu, nilichokifanya kile si sawa, na kachuma mali nyingi. Anataka kutubia. Anataka kutubia, lakini ile mali kadhaa, kajenga majumba mengi kutokana na mali ile ile, kafungua maduka mengi tu na majumba mengine mengi. Asili ni ile ile mali ya urithi.
Mlango wa toba uko wazi wazi kabisa, ila kwa masharti.
Sawa.
Ikiwa ile toba anovuta mtu toba yake ni makosa yaliyo baina yake na Mola wake tu, sharti ni tatu. Kwanza, atoke kwenye yale makosa, ajivue. Pili, ajute kwa nini aliyafanya. Tatu, aazimie kuwa hatorudia makosa hayo mpaka siku ya Kiyama. Hapa ikiwa ni haki baina yake na Mola wake tu. Ikiwa ni haki yake na viumbe wenzake kama ili unalouliza hapa, hasamehewi mpaka arudishe haki za watu kwa wenyewe.
Naam, naam. Sallu ala nabi.
Ikiwa zile haki kajengea majumba na magorofa, lakini asli ya mali ile ni ile mirathi alodhulumu nduguze na wako hai, Haraka sana arudishe ile mali igawiwe Kiislamu. Haikutosha, kashaitumia, kashaila, kuna hilo jambo imeshakwisha. Si nilisema haina baraka?
Ndio.
Nufawidhu amrahu ila khaliqihi yawm alqiyama, tutaliwacha jambo lake huyu dhalimu na Mola wake siku ya Kiyama. Si tunangoja malipo yetu akhera, bila shaka tutalipwa, maana tumedhulumiwa. Sisi tumedhulumiwa na huyu. Sasa huyu katubu huyu, sasa Mungu atamalizana naye, lakini si chetu tutakipata siku ya Kiyama kwenye mahakama. Hii ndiyo jambo hili. Sasa nataka kuendelea, Waislamu wenzangu, mirathi.
Endelea Sheikh.
Kabla ya kwenda kwenye mirathi, kuna kitu kinaitwa kitaalamu alhuququl mutaalliqatu bitarika. Ziko haki zinazoambatana na mali aloacha mtu baada ya kufa. Akifa Muislamu kaacha mali, haki kwenye mali ile sio kwenda tu kurithi. Msikimbilie tu kwenye meza ya mirathi. Ziko haki kwanza zinabidi zitoke, halafu ya mwisho ndiyo kwenda kwenye meza ya mirathi. Waqtisaran shadida, hadhihi alhuququ arba'a, haki hizi ni nne. Mali iliyoachwa na Muislamu ina haki nne Waislamu, nazitaja. Haki namba moja, tajhizul mayit, ni matayarisho ya kumzika huyu alokufa. Akifa Muislamu anatakiwa kuzikwa na mali yake mwenyewe. Mali yake mwenyewe ichukuliwe, ndo inunuliwe sanda, ununuliwe ubao, unafahamu, malipo ya kuchimba kaburi, wale watakaosali na wao kama wataka kulipwa sijui itatoka huko huko, unanifahamu, na wale watakaombeba marehemu kama wana haja ya kulipa. Naam, siku hizi maiti tunachukua kwa magari sisi, au sio? Takiwa ilipwe gharama hizo,
Si ambulance.
italipwa sasa, tuna mafuta ile.
Ndio.
Gharama hizo zitoke kwenye mali ya maiti mwenyewe. Ule utaratibu wa siku hizi, amekufa Muislamu mwenzetu, pale nje pale panawekwa kistuli pale, inawekwa stuli pale fupi fupi hivi, na juu yake kalamu na karatasi na hivi watu kuandika wakaweka. Baadaye, baada ya kuzika ni kurudi kuna kojamvi. Jamani, kule tumefukia tu, sasa hapa ndo tunazika. Hadha laisa bil manhaj alislami, huu si mwenendo wa Kiislamu kamwe. Mwenendo wa Kiislamu, mtu azikwe na mali yake mwenyewe.
Kama hana kitu.
Wale wanaolazimika kusimamia maisha yake ni jukumu lao.
Hana.
Amekufa mwanao hana kitu, we baba yake Sheikh Abasi si upo?
Ndio.
Gharamia mazishi ya mwanao. Sasa unachangisha kwa nini?
Haya, twende.
Inabidi wagharamie mazishi ya mtoto wao. Jamanini, tunaelewana? Hii haki ya kwanza. Lakini haya mazishi, gharama ya mazishi itoke bil ma'ruf, bil ma'ruf biduni saraf, pasipitishwe israfu, kwa sababu kuna haki zingine zitadhulumiwa kwa kukithirisha israfu kwenye mazishi. Israfu kama wapi? Kufanya vitu vya thamani. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema alhayyu aula min almayit, walio hai ndiyo bora wazingatiwe kuliko alokufa. Sasa isichotwe hii mali kwa fujo alafu walio hai wakakosa. Bil maarufi, ichukuliwe kwa wema, kwa utaratibu. Haya, hiyo mali ikishachotwa ifanywe gharama za mazishi kwa wema kabisa.
Naam.
Hii ndio haki namba moja kwenye mali ya maiti. Haki namba moja. Alhaqu thani, haki ya pili kwenye mali ya maiti, infadhu alwasaya. Infadhu alwasaya almu'tabara shar'an, ni kupitisha wasia. Na wasia naomba muucheleweshe, anzeni na haki hii, wafa'u duyuni almustaqirrati fi dhimma. Haki ya pili ni kulipa madeni yaliyo katika shingo ya huyu marehemu. Mkishatoa gharama za mazishi haraka marehemu alipiwe madeni. Ndugu Waislamu, madeni jambo kubwa sana, msilidharau. Innal mayita yadhallu mahbusatan muallaqatan fi qabrihi hatta yuqdha anhu dainuhu. Maiti akifa anafungwa minyororo, anatungikwa, anaadhibiwa kule kaburini, haachiwi kuadhibiwa mpaka madeni yake kwanza yalipwe.
La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah.
Na nyie kama mnampenda mzee wenu, mnampenda ndugu yenu, haraka sana baada ya gharama za mazishi nendeni mkalipe hayo madeni. Na madeni ni aina mbili, ndugu Waislamu. Kuna madeni almutaallika bi ayani tarika, yako madeni yanoshikamana na zile mali zenyewe, yani madeni ya dhamana. Kwa mfano, Huyu mwenye kufa alikopa kitu kwa Sheikh Abasi atalallahu umrahu.
Amin.
Alipokopa kitu akaweka rehani gari yake au chochote kingine kwenye mali ili aaminiwe apate kukopeshwa. Sasa kafa, hili deni kwa Sheikh Abasi halijalipwa na kuna gari imewekwa dhamana kwa Sheikh Abasi. Kabla ya mazishi, hii rehani, lile deni kule likalipwe, ile rehani ipate kurudi kwenye mali yake. Narudia, deni alilokopa marehemu kwa Sheikh Abasi lilipwe ili hii gari iliyowekwa rehani irudishwe, iungane na mali nyingine kwenye jumla ya mirathi.
Nimeeleweka sasa.
Tumeelewana hapo? Lakini kwenye hayo hayo madeni imeelezwa vile vile na ulama, na hasa Sada Shafiia, wamesema kuna haki za Mungu pia nazo ni madeni. Mfano zaka. Huyu bwana kabla ya kufa alishatimiza niswabu ya kulipa zaka. Niswabu ni kile kiwango cha kulipa zaka, alishatimiza, amewajibikiwa kulipa, lakini hakuwahi kulipa zaka mpaka amekufa, na hiyo zaka pia ilipwe. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema dainullahi ahaqqu an yuqda, deni la Mwenyezi Mungu lina haki zaidi ya kulipwa. Na hapa kwenye zaka, mdai sio mtu, mdai wa zaka ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Sheikh Othman, tulia kidogo.
Naam bwana, twende tu, wewe twende tu Sheikh Abbas.
Ina maana watu waliokufa ambao waliacha mali ambalo zinastahili kutolewa zaka, na kama watoto washarithi wafanyaje?
Naam, ndio watoto wamerithi mali za zaka, sio
Ambazo wamerithi hiyo mali.
kabla ya madeni kutolewa, ikiwemo zaka.
Utaratibu huo
Yani kabla ya kulipa madeni ikiwemo zaka, na wale watoto wamerithi.
ndiyo ndiyo.
Hapa dhulma ishapita,
Kadhulumiwa nani?
wao kwa wao kwanza wamedhulumiana, halafu dhulma wamejidhulumu wenyewe kumdhulumu Mungu haki yake ya zaka.
Tutapona kweli?
Mungu atusaidie, Mwenyezi Mungu atusaidie.
Naona hali mbaya sana.
Hiyo ni haki namba 2. Na wamekwenda Sada Shafiia mpaka wamesema si zaka tu, mpaka hija. Mpaka hija. Lau yule mwenye kufa alishaandaa mpango wa hija, kashatimiza uwezo, kisha akafa, apatikane mtu kwa mali ile akamuhijie. Hii haki namba 2.
Allahu akbar.
Haki ya kwanza ni gharama za mazishi. Haki namba 2 ni kulipa madeni. Kwa sababu tunaelewana hivyo. Haki ya tatu, infadhul wasaya almu'tabara shar'an, ni kupitisha wasia. Wasia unaozingatiwa kisheria, sio usia tu. Ule usia sio usia tu, uwe ni usia unaozingatiwa kisheria. Hiyo ni haki namba 3. Binadamu huwa akaweka wasia. Tunafahamu nikifa mimi mali fulani na fulani apewe fulani baada wafati. Usia ni mali itamilikiwa na aliyepewa hiyo mali baada wafati sahibil mali, baada ya kufa yule mwenye mali, yule usia ndo anapewa ile mali. Sasa usia huo hautopitishwa mpaka uzingatie masharti mawili, na nitaongeza mawili na nusu. Usia ule unahitaji vitu viwili na nusu. La kwanza, ule usia usije ukazidi theluthi moja ya mali ya aliyekufa. Mnafahamu ninavyosema? Usia ukiwekwa, la tazidu alwasiyatu ala thuluthi tarika, isije ule wasia ukazidi theluthi moja ya mali. Ili tuelewane ndugu zangu Waislamu mnaonisikiliza, kwenye mali yako, ili ukipate kitu kinaitwa thuluth, inabidi uigawe mali yote mafungu matatu. Mafungu matatu yaliyo sawa. Kila fungu moja hapo linaitwa thuluth, yani 1/3 ya ile mali ndio theluthi. Kwa hiyo wasia ukae kwenye fungu hili moja. Fa in zada fahiya mawqufatun ala ijazati alwaratha, ikiwa usia ule utazidi theluthi moja hautopitishwa, usia ule utasimamishwa kusubiri idhini ya warithi. Warithi wakielewana, basi kama aliweka usia zaidi ya theluthi moja tumeridhika, basi warithi wote wakiridhika utapitishwa, wa illa fala, ikiwa hawakuridhika basi. Hili la kwanza kuhusiana na wasia, iwe theluthi moja tu ya mali iliyoachwa. Namba 2, iwe ule usia wale walioandikwa kupewa ule wasia wasiwemo kabisa kwenye orodha ya warithi.
Anayepewa usia asiwemo katika watu watakaomrithi marehemu. Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam anasema, inna Allaha qad a'ta kulla dhi haqqin haqqahu ala la wasiyata liwarithin. Mwenyezi Mungu amempa kila mwenye haki haki yake. Tena kwa kadi, na kadi Sheikh Abasi anaipenda kweli kadi. Hii kadi ya tahkiki bwana.
Sawa.
Kashampa Mungu kila mwenye haki haki yake. Zindukeni, hakuna wasia kwa yule mrithi. Na hapa nina jambo la muhimu sana inabidi nilieleze. Pana watu kabla hajafa anaweka wasia, na pengine wa makaratasi hasa, na pengine anamwita mwanasheria, hizi sheria za kizungu za nchi, anasema tumeandika wasia mbele ya mwanasheria. Kumbe ule si wasia, ile ni dhulma, si wasia kabisa ule.
Allahu Akbar. Ngoja kidogo.
Narudia, sawa, nimetulia.
Tulia hapo. Pazito hapo na hapo. Watu wengi wanafanya hilo neno. Waelekeze Sheikh.
Ndio kazi ilikuwa
Ndio wanaandika kweli. Kwa hiyo ile sasa sio wasia ule.
ile dhulma, batili kabisa mambo hayo, batili kabisa. Wanasheria wa Kiislamu wameshajua hii batili kabisa kufanya. Tumefahamu hivyo eh? Sasa watu wote walio kwenye orodha ya wanaokurithi usimwekee wasia hata mtu mmoja. Wao wanatakiwa kusubiri kwenda kwenye meza ya kurithi. Nimeona mimi watu anaandika wasia, mimi nitakapokufa kiwanja changu cha Bunju atachukua mke wangu. Batili, mke angoje mirathi. Mimi nitakapokufa gari zangu mbili apewe mwanangu. Wasia huu batili, yule mwanaye angoje mirathi. Mimi nitakapokufa inabidi na mdogo wangu mimi apewe shamba la hapa Kimanzichana. Batili. Hawa wote usia batili, wasubiri kwenda kwenye meza ya mirathi.
Imeeleweka?
Fala sabili almithali, mimi niliitwa kwenye mgogoro kama hivi kwenye ardhi moja hapa Dar es Salaam. Siwataji watu wenyewe na wastiri ili na mie Mwenyezi Mungu anistiri mapungufu yangu, lakini nalitaja eneo ni Mabibo. Nilikwenda Mabibo nikaitwa, kuna mgogoro wa mirathi kama hivi. Nilipofika kwa hakika nikakuta familia wamejaa. Mimi nakwenda sana mabaya Mabibo, Kinondoni huku kwenda sana, nachukua Mabibo. Mama amefariki, baba alishakufa miaka mingi huko, kabaki mama. Huyu mama ana nyumba tatu. Nyumba zake mbili akawapa mabinti zake wawili, akaacha nyumba moja. Akasema hii nyumba moja hii sasa ndio urithi wenu mtakaorithi.
Yaani mama mwenyewe anagawa mirathi.
Mama mwenyewe kaandika. Sasa baada ya kifo chake, hawa ndugu wengine hawa wakawaambia wale binti wawili waliopewa nyumba mbili, wakaambia sikilizeni, mpango wenu na mama yenu umekufa ule. Ule mpango mlipewa na mama yenu nyumba mbili ule hauzingatiwi tena ule. Zile nyumba mbili zimerudi huku. Tunachanganya na hii moja alafu tugawane. Na hapa hatusikii la muadhini msikitini wala la Jibrili kutoka mbinguni. Rudisheni huko. Nikaitwa. Nilipofika nikakuta watu kwa hakika wamejaa nyumba nzima, na kila mtu ana makaratasi mkononi mengi kweli yenye kuthibitisha yeye ana haki. Sijui kaandika nani karatasi zile nyingi sana. Wakanieleza jambo lao, kawasikiliza masaa mawili. Mimi nina tabia naweza kukusikiliza hata masaa matatu bila kuongea na kusikiliza tu. Walipomaliza kuzungumza nikawaambia nisikizeni na mimi. Ikiwa huyu mama huyu aliwapa hawa watoto wake nyumba mbili kuwa anawarithisha kabisa, urithi huu batili. Batili kabisa, hakuna urithi wa namna hii. Kwa sababu kurithi kuna sharti tatu na nitazieleza sharti zake tatu, na hapa hamna hata moja. Sasa kama ni urithi batili, ikiwa alitoa wasia na huu wasia nao batili, umekufa, kwa sababu hawa waliopewa nyumba mbili kwa wasia hawa nao ni warithi, wanamrithi mama yao. Kwa hivyo hakuna wasia hapa. Ikiwa alitoa hiba, uko mlango mwingine unaitwa babul hiba wa sharia. Kama alitoa hiba, Waislamu, hiba ni mtu mwenye mali yake ambaye sheria inamruhusu kutumia mali yake. Wako watu kwenye sheria mali ni yako na huruhusiwi kutumia, lakini ikiwa ni mali na unaruhusiwa kutumia, unaruhusiwa kumpa mali yako unayemtaka. Hicho kitu kinaitwa hiba. Ikiwa mama alitoa nyumba mbili kwa wanawe ala babil hiba, ni hiba, basi hiba imeswihi, waachieni nyumba zao.